Naamini kwamba changamoto iliyokuwa inatusibu hapa itaweza kupata utatuzi kwa ushirikiano wenu sisi pamoja na ninyi. Tupo na mheshimiwa diwani kama ambavyo tangazo lilikuwa linataja ya kwamba ndiye atakayesimamia mkutano huu, na sisi pia tutakuwepo kwa ajili ya kuratibu taratibu na kanuni za uendeshaji wa mikutano.
Ajenda yetu kubwa ni choo tu stendi. Hapo vipi? Tunahitaji choo, muhitaji? Sawa. Sasa sisi naomba tumsikilize mtendaji, ataendelea na mengineyo. Hapo mwisho wa siku tukae tukubaliane. Umeelewa?
Pia tuanze na jitihada za kufuatilia zile ahadi zilizokuwa zimeahidiwa kwenye kile kikao cha mwezi wa 10 mwaka 2023. Ndugu wana Kabanga na wadau pamoja na watumiaji wa stendi ya Kabanga, kwenye kikao hicho kilichofanyika tulikuwa na ahadi kadha wa kadha, na ninaamini walioahidi tutakuwepo mahali hapa. Nitaomba niwasome ili muweze kutambua ya kwamba mpo na ahadi ambazo mlizitoa mahali hapa, ili tuweze kuzifuatilia baadaye, zile ahadi ziweze kuwa sehemu ya vyanzo vya kuanzisha ujenzi wa hiyo choo ya stendi. Tulikuwa na mchungaji Isaka alikuwa ameahidi tiripu moja ya mawe. Tulikuwa na Ibrahimu Gwasa Ezekia alikuwa ameahidi tiripu moja ya tofali, na kwa taarifa tayari ile tiripu alikuwa ameitoa, lakini baadaye akawa amejiazima, tunaamini kwamba ipo. Lakini pia Fadhili Nuhu alikuwa ameahidi tiripu moja ya mawe. Ofisi ya Nyehunge ilikuwa imeahidi tiripu moja ya mchanga. Duncan alikuwa ameahidi tiripu moja ya kokoto. Karimu Hamedi alikuwa ameahidi mifuko 10 ya saruji. Ndai Matayo alikuwa ameahidi nondo 6, binding waya 2 pamoja na simenti mifuko 4. Fadhili Nuhu pia alikuwa ameahidi kumlipa fundi wa ujenzi. Lakini kuna Mr. Ndira alikuwa ameahidi milango miwili, na maana tulikuwa tumepanga matundu mawili, la kike na la kiume, alikuwa ameahidi milango yote miwili. Mr. Toi ulikuwa umeahidi boriti 3. Kuna Just Taxi alikuwa ameahidi bati 2. Zenita alikuwa ameahidi bati 3. Mama Yusira alikuwa ameahidi kilo 5 za misumari. Ofisi ya Takwa ilikuwa imeahidi misumari kilo 6. Dogo Social alikuwa ameahidi bila shaka ni papi 8 za kuwezekea. Kuna Mr. Konganya alikuwa ameahidi sinki 2 za choo pamoja na bomba la kutolea hewa kama sikosei. Kuna ofisi ya Urio kama bado ipo ilikuwa imeahidi vigae boksi 6. Nyerere alikuwa ameahidi ndoo ya rangi pamoja na Majaliwa alikuwa ameahidi mbao 5 za fish board. Kwa tuombe utulivu. Kwa kikao kilichokuwa kimepita, zilikuwa ni baadhi ya ahadi ambazo tulikuwa tumezipokea kutoka kwa wadau na watumiaji wa stendi. Kwa kama kuna typing error, kuna mtu labda aliahidi labda hayupo au mmemcheka sio kwa sababu gani, tutaomba baadaye, itakuwa ni hatua ya awali kufuatilia hizi ahadi ili angalau vifaa vipatikane hata kama si kwa 100%, ili tuunganishe na ahadi ambazo tutazipokea leo na mbinu nyingine ambazo zitaundwa kwenye kikao cha leo, tuweze kuona hiyo choo ya stendi inatumikaje kwa ajili ya manufaa ya kwetu sisi pamoja na wale wageni wetu wanaoingia. Lakini pia kiko kiasi cha fedha kilikuwa kimechangwa kwa mujibu wa mhasibu, japo amepata dharura atafika, tunaendelea. Ilikuwepo taslimu 322,000 ilikuwepo kwa mhasibu Sabayo. Kuna wakaguzi wamewahi kuja hapa, lakini pia kuna mafundi walikuwa wanadai jumla walitumia 160,000. Kwa sasa hivi pesa iliyopo mkononi ni 162,000. Nafikiri akifika pia atatusaidia kubaini watu wengine waliokuwa wameahidi fedha. Kwa taarifa fupi ya kile kikao kilichopita ilikuwa ni hiyo. Tulikuwa na pesa kiasi hicho, nyingine ilitumika na nyingine bado ipo, lakini pia ahadi za vifaa zipo kama ambavyo tumeweza kuwasomea. Kwa kama kuna aliyekuwa amesahau, maana 2023 ilikuwa ni mbali, tutaanza kufuatilia ahadi hizi kwa kutumia uongozi wetu wa stendi hapa, ili vifaa vikipatikana hivyo viweze kuwa kianzio cha ujenzi wa hiyo choo. Naomba kuwasilisha na nimkaribishe Mheshimiwa Diwani kwa ajili ya kuendelea na mada mezani.
Mimi niliposikiliza hizo ahadi najua zote zikitekelezwa choo kitakuwa tayari hapa au kitakuwa bado? Eh?
Lakini kuna baadhi ya vitu vinaweza sasa hivi havihitajiki. Wale walioahidi mawe, mimi sioni pale tena tunaenda kutumia mawe, si ndio? Si mawe yapo kidogo pale. Kwa hiyo cha msingi tutatafuta fundi afanye tathmini upya, sawa? Atupe hesabu, lakini tunalolihitaji, tunahitaji choo. Wenye maeneo jirani wanalalamika pia kwangu, wanasema watu wa stendi wanaenda kuchafua mazingira yao. Kuna wengine wanaelekezwa kwa John hapa, nenda huko chini. John pia mwenyewe kaniambia yeye yuko tayari kuchangia mfuko mmoja wa simenti, John Herman. Kwa hiyo naye mumweke ahadi mpya. Kasema yani yuko tayari akisikia choo kinajengwa naye atachangia. Kwa hiyo mimi nasema wale walioahidi, kama yuko hapa anasema hajaahidi iko kitu aseme, kwa sababu kuna mmoja katajwa hapa, umeona watu wamecheka. Sasa inawezekana kipindi kile alikuwa na hela, sasa hivi hana, au basi la Urio. Au basi la Urio siku hizi alije. Urio yuko wapi?
Alipo.
Alipo eh? Lakini ahadi imekufa. Kabanga oye. Lakini nasema hivi, wote sisi ni tunahitaji choo hapa stendi, si ndio? Kuna muda, kuna siku unaamka tumbo linauma, alafu unakimbia nyumbani. Lakini tungekuwa na choo kizuri hapa, watu wangejisaidia hapa. Alafu na kazi unaendelea hapa hapa, au vipi? Kwa mimi niwaombe kitu kimoja. Wale wote waliosomwa hapa, kila mmoja kama yuko hapa akiri tu aseme mimi bwana kweli hiyo ahadi niliahidi na nitatoa. Sawa? Zitolewe vile vitu vyote, alafu tuanze ujenzi. Na uzuri kuna hela imebaki. Lakini tunahitaji choo, tuhitaji. Wanaohitaji choo hebu wanyoshe mikono hapa. Wanaohitaji choo. Sasa kumbe ni wengi, wote tunahitaji choo, si ndio? Na uzuri tayari tusha shimo, si mnalijua pale? Au kuna mtu alijui hapa? Wote si mnalijua? Lishajengwa kila kitu. Kwa hiyo kilichobaki ni kunyanyua boma tu. Hapo vipi? Kwa hiyo mimi niwaombe sana ambao tuko tayari na tunahitaji kuendelea na hiki choo. Mimi sasa nasimamia, nahitaji hiki choo kijengwe Kabanga. Sawa? Na kijengwe ndani ya stendi. Kama tutapata stendi mpya itakuwa na vyoo vyake. Lakini kwa sasa hivi Kabanga miaka yote hatuna choo stendi yetu. Na watu wanajisaidia ovyo. Hivyo vichochoro vingine vimefungwa. Ulikuwa ukipita yani kama una yani kichwa chako hakiko sawa, ukipita unazimia, yani harufu kali. Eti si ndio jamani? Kwa mimi nawaomba sana wananchi, sawa? Choo cha stendi ni cha sisi na wateja wetu, si ndio? Anakuja mtu stendi kusajili laini, anakuja mtu stendi kupanda basi, anauliza choo kiko wapi? Hawa wenye vihoteli vyao, wenye gesti washachoka kuwahudumia watu wa stendi. Kwa hiyo stendi inahitaji iwe na choo chake, ihudumie watu wake. Na iko choo tukishakijenga, nyinyi mtatengeneza utaratibu wenu. Kwa nyinyi staff mtatumia bure, sawa. Wateja wanalipia, nyinyi mtaamua, sisi tutawakabidhi nyinyi. Na ndio maana pale sokoni kile choo kilikuwa cha halmashauri, lakini mimi niliwapa watu wa uongozi wa sokoni wenyewe. Leo hii soko wanakiendesha wenyewe. Kuna lawama, mmesikia kelele pale sokoni, watu walikuwa wakilipishwa, lakini na hiki choo kikijengwa, sisi watu wa stendi tutawakabidhi wenyewe. Nyie ndio mtajua usafi, mnakiendeshaje, nani analipa, nani halipi. Hiyo ni juu yenu. Hapo vipi? Kwa hiyo mimi nasema tuwe tayari kutoa michango tuendeleze choo. Au kuna mtu hataki choo kijengwe? Yupo? Mimi nataka nimjue, ikiwezekana wewe ndio nianze naye huyo. Eti nani sasa hataki choo kijengwe? Hamna, si ndio? Kwa hiyo tunakubaliana choo kinaenda kujengwa. Tunakubaliana, tukubaliana?
Tunakubaliana.
Wewe Baemu mbona uitikii tena kakapo mbunge kabisa?
Hiyo iko wazi.
Kwa hiyo nao utachangia kwenye choo.
Tushachanga mwanzoni.
Ushachanga eh?
Eh.
Sasa nasema nisikilizeni sasa. Sawa? Wale ambao mmechanga mwanzoni wote, sawa?
Eh.
Bibi Afya yuko hapa.
Jiandikisheni, yataenda kukagua kwenye taarifa. Wale ambao hamkuchanga changeni. Alafu tujue tathmini uzuri kishasomwa kilichotumika, kilichobaki, sawa? Alafu tuone tunahitaji nini ili tukamilishe hiko choo. Kama tutapitisha mchango upya ili tukamilishe choo hiko, mimi naamini ni cha kwenu wote na wateja wenu na nyinyi wenyewe. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo cha msingi tujue kwanza waliochanga, tuna orodha yao wote tutakuwa nao. Katibu, haya, katibu ndio Sabayo. Alikuwa nani? Sabayo. Sabayo. Kwa hiyo mimi nasema na Ibra. Kwa hiyo taarifa zipo, tutamtafuta Sabayo, tutamtafuta na Ibra tupate takwimu kwanza waliochanga. Kama mlikubaliana labda 10,000, kuna mtu alitoa 5,000 atakiwa aongeze. Sawa? Alafu hizo zilizoongezwa tujenge, tutakapoishia tuone sasa tumekwama kitu gani. Sawa? Lakini cha msingi choo hiki kwa ajili yenu, na mimi mwenyewe mkishaanza kuchanga na mimi nitawaongezea, nitakachopata nitaongezea ili mradi choo kijengwe. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Na niko tayari kupambana na yote anayezuia choo kisijengwe hapa.
Sahihi.
Tunahitaji choo, mambo ya kujisaidia ovyo. Uzuri sisi hatuna mazingira kama wengine, lakini tungekuwa na mazingira ya maji maji, kipindupindu kingekuwa kwetu hapa. Sawa ndugu zangu?
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunakubaliana tunaenda ujenzi, kuanza ujenzi wa choo chetu. Sawa? Au kuna jingine hapa?
Bado.
Lipo?
Hapana.
Sasa wiki ijayo tujitahidi kuwaambia hao viongozi waliokuwa kipindi kile waje. Sawa? Yule kiongozi ambaye anaona hawezi nafasi, tunaweza wiki ijayo tukachagua uongozi mpya, si ndio? Tukampa mtu nafasi na alichoshauri mtendaji ni sahihi. Michango ni ya kwenu, choo ni cha kwenu. Mkijichagua wenyewe uongozi mtasimamia wenyewe, na ile michango mkaikusanya wenyewe ili katika matumizi pia mkajua maana yake nini, kitu chenu hakiendi kufeli. Kikifeli mmekifalisha wenyewe watu wa hapa. Umeelewa? Maanake mwenyekiti alikuwa Fadhili, katibu alikuwa Ibra, mhasibu alikuwa Sabayo, si ndio? Hawa watu wote Jumatatu ijayo ikiwezekana tuwe nao.
Na mheshimiwa, sababu za kuacha uongozi hatujui sababu ya nini.
Hamna cha sababu. Mimi nitawatafuta kuongea nao kujua sababu. Wakiniambia sababu, Jumatatu ijayo tuna uwezo wa kuchagua uongozi mwingine. Jambo letu liende. Unajua kuna mambo mengine mkiamua nyinyi mnaenda na litakamilika, alafu baadaye na wao watajiona kama vile bora na sisi tungeshiriki. Kwa hiyo vitu vingine usikate tamaa, sisi tumudu. Ndani yenu hapa watu, kila mtu ana uwezo, kila mtu ana akili, ana uwezo kuhamasisha, akakusanya, mwingine akatunza, hata ndai tukamweka hapa. Cha msingi nini? Choo kikamilike, kijengwe stendi. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo tukubaliane, Jumatatu ijayo tunakaa tena hapa. Sawa? Ili tuone sasa, tufanye tathmini tuone. Hapo vipi?
Hapo sawa.